Tulime, Mungu ameruhusu sisi tufanye biashara. Yote haya yana mavuno yake na yote haya yana mwanzo wake. Yamkini wakati unaanza hali haikuwa nzuri, lakini kadri ulivyozidi kuendelea hali ikazidi kuimarika. Sasa hali inapoimarika ndipo unapokuja mbele za Mungu na kusema nilivyoanza sivyo nilivyo sasa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe sana. Sasa ndipo tunapoweza kupata jumla ya mavuno kwamba ni mazao yanayopatikana baada ya shughuli fulani. Kumbe sasa kila shughuli anayoifanya mtu ina chochote anachokipata. Na kama shughuli unaifanya unajua kwamba haina manufaa yoyote yanayopatikana, basi sijui ni shughuli ya namna gani. Lakini ni mazao yanayopatikana baada ya shughuli fulani. Ndio maana nimeainisha nikasema kwamba tunaposema mavuno yanaweza yakaonekana katika kilimo, lakini pia yanaweza kuonekana katika biashara, katika elimu, katika ufahamu na katika vipawa na katika hekima na katika mali. Hizo nyanja zote zinaweza kusababisha tupate mavuno. Kwa hiyo Mkristo nayezungumza naye sasa, Mungu amempa kibali na ameruhusu aweze kuwekeza sehemu tofauti tofauti. Katika mazingira haya yote ninayoyataja, unaweza kuwekeza katika kilimo, unaweza kuwekeza katika biashara, lakini pia katika elimu na katika ufahamu na katika vipawa na katika hekima na katika mali. Haya yote ni kibali kutoka kwa Mungu. Kibali kutoka kwa Mungu kinaruhusu wewe uweze kumiliki hicho ambacho amekujalia. Lakini pia baada ya kuwa Mungu amekupa kibali, anapokupa kibali anakupa sehemu tu ndogo ya kuanzia. Sasa katika maandiko tunapotafakari hapa tunaona sehemu ndogo tu ya kuanzia inaonekana ni kama mbegu. Ile mbegu inayopandwa baadaye hustawi na kuzaa matunda. Yale matunda yanapozaa mwisho wa siku ndiyo yanaonekana mavuno. Bwana Yesu asifiwe. Matunda, ile mbegu inapozaa na inapostawi na kuzaa inaleta matunda, na yale matunda baadaye tunapata mavuno. Sasa katika Injili hii ya Mathayo sura ya 13 mstari wa kwanza hadi ule wa 11 tunaona kuna habari inazungumzwa juu ya habari ya mpanzi. Bwana Yesu asifiwe. Yamkini hata hivi tulivyo sasa sisi, mfano huu na huyu mpanzi anayezungumzwa hapa katika maandiko haya matakatifu, kila mmoja wetu anafananishwa na mpanzi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu habari hii inayozungumzwa hapa sio ngeni sana kwetu. Kwa mazingira niliyotaja kwamba mavuno yetu yanaweza kupatikana katika sehemu hizo, na tuone kwamba huyu mpanzi yeye alifanya kazi gani. Ukisoma katika Injili hiyo ya Mathayo mstari wa kwanza hadi wa 11, Injili ya 13 mstari wa kwanza hadi wa 11, tunaona huyu mpanzi alikuwa na shughuli na kazi ya kupanda. Lakini shughuli hii aliweza kupanda mbegu katika sehemu tofauti tofauti. Na katika sehemu hizi tofauti tofauti, kila baada ya kuwa amepanda alitegemea aone mazao au ile mbegu aliyoiweka inaota au inamea. Kadri siku zilivyozidi kwenda, tunaona mbegu ya kwanza alipanda au aliweka njiani. Na alipoweka njiani ile mbegu haikuweza kuota kwa sababu ndege walizila, waliweza kuila ile mbegu. Sasa kile alichotegemea kwamba mbegu ile itaota na itaendelea kuzaa matunda mema hakuona, kwa sababu hakupanda mahali palipotakiwa. Lakini pia tukaona jambo la pili au mbegu ya pili alipanda katika sehemu ile ambayo ilikuwa na mwamba. Sasa alipopanda sehemu ile iliyokuwa na mwamba, kwa kawaida kwenye miamba waga kuna udongo ambao mmea unaweza ukaota lakini usipate kustawi sana, kwa sababu inaweza kuzongwa au inaweza kusababishwa isiwe, hata upepo ukivuma inasababisha mbegu ile au mmea ule uweze kudondoka. Kwa hiyo mmea ule haukuweza kustawi. Lakini pia alipanda mbegu nyingine katika eneo ambalo lilikuwa na miiba, eneo ambalo halikuwa safi, eneo ambalo halikufanyiwa maandalizi. Lakini tunaona pia kwamba baada ya kuwa amepanda mbegu ile nayo ilipoota haikuweza kukua kwa sana, kwa sababu iliweza kuzongwa na magugu yale yaliyokuwepo katika sehemu hiyo. Miiba iliweza kuifunika. Sasa mbegu ile ya nne aliweza kupanda katika Udongo mzuri. Udongo mzuri ni ule ambao unaonekana alifanya maandalizi, aliweza kutoa nguvu zake zote, aliweza kutumia ufahamu wake wote, aliweza kutumia hekima yake yote, na aliweza kutumia elimu yake yote kwa ajili ya kuhakikisha kwamba kazi ile anayoifanya mahali pale izae matunda. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe sana. Sasa kumbe tunapoangalia mbegu ile ya kwanza iliyoanguka njiani, tunaweza kujifunza sisi kama Wakristo ambao wakati mwingi tumekuwa tukitoa sadaka, tumekuwa tukifanya mambo mengi kwa ajili ya kumtumikia Mungu, lakini kumbe kupitia mifano hii.